Gilly Bonny Online TV.
Nilikuwa kiongozi, hata wabunge walikuwa chini yangu kwa sababu nilikuwa mjumbe wa kamati kuu. Wabunge wote wa chama kile. Viongozi wakubwa tuliotambulika ilikuwa ni Tundu Lissu, Mbowe, mimi na Dr. Slaa na Mnyika. Wengine hawa wote walikuwa wanatufuata. Kwa hiyo unaweza ukaona kijana wenu kwamba nilikuwa na majukumu. Lakini katika hayo majukumu changamoto yake, na nataka niwaambie, nisiposema mtasema huyu ilikuwaje alitoka. Nilitoka kwa sababu mipango iliyokuwa ikipangwa nje ya majukwaa tuliyokuwa tunayasema sio yenyewe. Haielekei katika kukwamua matatizo ya watu, haielekei katika kuleta amani na kusimamia uhuru wetu. Na ndio maana kilikuwa miaka yote kikija hapa ni chama cha maandamano, wanahamasisha maandamano, vijana wanapigwa kwenye maandamano kwa sababu wamevunja sheria. Akivunjwa mguu, akitokwa damu, akilazwa au wengine hata kuuawa, inatengenezwa maandamano ambayo yanasababisha mtu afe, ili wao watangazwe kwenye vyombo vya habari waonekane ni noma, wameonewa. Unapokufa wanakuja kwenye msiba, wanaahidi kusomesha watoto wako. Kama uko magereza utaishia mama yako kukuletea uji na wazazi wako, hutawaona tena, wanaenda Dar es Salaam, wanajenga magorofa na magari ya kifahari wananunua. Wewe unaambiwa komaa kamanda hapa, unahangaika, unapauka. Galamba oye! Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri ni Chadema hapa, unapoteza muda kwa sababu hamwajui hao. Hauwezi kuwajua kama Katambi nilivyokuwa nawajua. Leo hii sera yao yote ukiangalia, wanataka kuuza madini yetu, kwamba madini yote yawekwe rehani ili mpate maji hapa Galamba. Tumeshawaambia maji hapa mmeweka magati karibia 7. Mahitaji tunayajua, serikali yenye mipango. Tunahitaji kuongeza magati yafike zaidi ya 11 ili kina mama wapate maji. Na kuna shida ya kukatika kwa maji, nayo tunaenda kupambana nayo ili mama zetu wasihangaike. Uongo kweli? Nataka kuambia mpango wa maji, hata Mbowe mwenyewe kwake maji hakuna, ambaye ndio mwenye chama Seumbaba nao mwana wewe alizaena ili Yungula anawaambia atawaletea maji, anayatoa wapi? Waangalie tu hata hao hapa kwanza. Wewe wapo ndugu zangu hapa na waangalia angalia, ambao muwasamehe, na ninawaambia nimekuja mimi kiongozi wenu, mnisikilize. Kama ni maandamano Katambi alifanya, kama ni vurugu zote nilifanya, lakini mwisho wa siku huoni tija. Tunataka kuwasaidia nini akina mama? Tunataka kuwasaidia nini wazee wetu? Tunataka kuwapeleka wapi vijana? Wewe umekaa hapa Galamba siko la ndoto, unapotezewa muda, unaambiwa people's power. Miotegereka chiza mkawiragwa ma people's wa higher power wachanganyikirwa, barola gaba wachanganyikirwa hano. Sio wachanganyikirwe, uongo kweli? Si mnawaona walivyo? Sasa wewe utakuwa Chadema kweli uwe Galamba hapa huko na ndoto? Si ungekuwa nakupenda wangekuchukua wakakupeleka huko kaskazini. Mwa bonano uloshi goromo kwamba wakati wa shida, si mnaonaga wakati wa misiba tu hapa. Naona wakati wa uchaguzi uongo. Walishawafaa nini? Wamemsaidia kijana gani hapa Chadema? Wamemsaidia mama yetu gani hapa Chadema? Kumbuka mwandika na malako yo ambere jona Chadema. Na ndio nero noro kakembe dono kapongo kile noro ya sheli lemo ya Chadema nani wenherwa ina? Nani owinho noro shigara imodo ya Chadema nani? Arubo golo ba mama mwinho noro golo wa Chadema. Galamba we. Mmekaa hapa, oh, eti mnadanganywa. Koma kamanda. Kamanda huko Galamba huko. Huko nale jado. Mimi ni Chadema bana, koma kamanda. Unaambiwa koma kamanda. Unavyoangalia tukimwangalia mwenyewe unaona kabisa hii tatizo hili. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kama wapo wanaowadanganya hapa, wasiwadanganye, wanawachelewesha kwenye maendeleo. Yaani umande bali wabalogi babujiku na bahangwa pele milire baka hawa Chadema balogigete, maendeleo hawawezi kuwaletea. Na kama mnabisha bate balogi ba maendeleo, wao kazi yao ni kupinga kila kitu. Uongo kweli? Emwe leo ni weragi. Kuna zahanati yetu hapa, uongo, ambapo mimi kwa taarifa nilizonazo kuna changamoto za kupata madawa pale na wauguzi ni wachache, huduma zinasuasua. Tuchagueni tukawaletee hao wauguzi wapatikane na supply ya madawa ipatikane. Na kwa idadi ya watu leo Galamba, baada ya sensa ya watu na makazi mmeongezeka, tunahitaji kupata kituo cha afya kabisa hapa.
Ili huduma zitolewe. Na kwa sababu wajibu wetu sisi ni kuangalia maendeleo, kuangalia watu wanahitaji nini. Wapo wakulima pia wanahitaji pembejeo, wanahitaji ushauri wa kilimo cha kisasa ili tuwasaidie katika kufanya utafiti na mazao bora ya kilimo, mzalishe chakula cha kutosha. Tuzalishe mahindi kama ni mahindi na mazao mengine ya chakula, tupate hadi na ziada, tuuze tupate fedha. Tunahitaji pia kuwasaidia kufanya utafiti wa ardhi yetu, tujue hii ardhi hii tukilima nini kingine kinaweza kikafanikiwa. Ndugu zangu, nimekuwa Dodoma pale, nilikuwa mkuu wa wilaya. Katika ardhi ngumu na yenye shida na inapata mvua chache kuliko Shinyanga ni Dodoma pale. Ni nusu jangwa, kwa lugha ya Kisukuma wanaita semi arid area. Mwambie jirani semi arid area. Uligwa goku. Uligwa oi. Alo. Onigwa chiza goku angu. Lekanagana benabo. Sasa kwenye maeneo kama haya tunahitaji kufanya utafiti pia. Pengine tunalima pamba peke yake, mahindi peke yake, na mazao mengine yapo yanayoweza kulimwa. Kuna nchi kule duniani ukiangalia hata Afrika, sehemu zenye majangwa kuna mazao ya biashara yanalimwa. Unalima na unapata faida kwa sababu ni mazao ya biashara. Hayo ndio tunataka tuyalete. Pale Dodoma tumeanza kulima korosho. Wamelima korosho na wanapata faida. Kwa nini kwetu hapo kwenye ardhi yetu tuliozaliwa tushindwe kulima mazao kama haya? Ili utakapolima mazao ya msimu, ukivuna mtama, ukivuna mahindi, ukivuna nini, baadaye kuna miti mingine ambayo huhitaji hata kumwagilia, ukishakuwa unaenda unavuna kama unavyovuna maembe na mambo mengine, unajipatia fedha. Yao kupandege hela mpaka tu wakati wa msimu wa mavuno. Ukishavuna leo mwezi wa 6 wa 7 mpaka kwa mwaka hange, yani hela unakutana nayo mwezi wa 6 wa 7, ikishapita 7 7 na 8 8, walinde ila mpaka kwa mwaka hange. Uongo kweli? Tunataka hata hapa katikati mazao ambayo tukivuna wa 6 na wa 7, yawepo mengine tutavuna wa mwezi wa 9, wa 10 tunavuna labda maembe na machungwa labda na mazao mengine. Miezi kila mwezi walau kila baada ya miezi kadhaa unavuna. Kwenye kilimo vile vile ndio hela itakutembelea. Tusiwe tunatembelewa na hela mara moja kwa mwaka tu baada ya kuvuna. Tunataka tufanye utafiti kwenye mazao ya kilimo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na wanamala oye! Wewe hata kama uko Chadema ukisema wewe unaona watakuletea noma, wewe kunja hivi, weka kwenye mfuko, nikisema wewe kandamiza kagusi lili kiki. Oh haya oye, watwala gusi. Yalamba oye! Sawa sawa eh? Lakini vile vile tunahitaji ndugu zangu katika ufugaji kuwasaidia wafugaji wetu.
Wachache mno.
Leo wafugaji wanaendelea kupungua siku hadi siku. Uongo kweli? Ikalitole na mang'ombe 800, 700, 2000 ango chene yale wina malanalizo kwa kola ndoko ina oliali na mang'ombe mingi gete yawa melaga bantu boshike mende geke yatola ngwano ulotola ngwano ango obishi ologote ng'anango sasa liotola ngwano woshika hena baba na malagine aena ujire onyamali asinzaga usojigoyo ni nyama jijo la nonge ane jimerera kamnyama banamala Galamba oye. Alafu lolole tole faini ing'ombe jire hodo ango jakitomlo gotu mkaswake mwaja mwakajiswaga ango sasa haha bana malabage ko batiwa ango ikaletwala lagano ruhandili ulala higunya ali haha amabere masunga na maliboto angu watula nesamuli wapande kamagutangu ale haha tulefunejahe. Manake ng'ombe pia wamepungua ndugu zangu. Ng'ombe ni uchumi. Tunataka tuwasaidie watu wetu, tulete watafiti pia wa masuala ya ufugaji. Pale ukiangalia kama unaenda Mwanza kuna sehemu inaitwa pale Ukiriguru, wanafanya utafiti wa kilimo. Tutachukua wataalamu hapo, tutachukua wataalamu Mabuki pale. Kuna mitamba mizuri kabisa ya ng'ombe pale ambao tunaweza tukawapa wafugaji wetu kwa gharama za serikali kupitia halmashauri, tukaboresha katika sekta ya ufugaji ili tuweze kupata ng'ombe wa kutosha, tupate maziwa ya kutosha, na kiwanda chetu kile tukikifungua pale tayari tumeanza na machinjio ya sasa yenye thamani ya bilioni 4.7 imejengwa pale Ndembezi. Hao ng'ombe wakulima wetu watapeleka, ukiacha kwenye mnada wanauza kwa hasara, ng'ombe wanaenda kuuzwa Dar es Salaam.
Tutakuwa tunawanunua hapa kwa bei kubwa yenye faida kwa mfugaji. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kutokira tokete babi ya magest. Matusi mengi. Unajua wale watu wa ovyo sana hawa. Akija hapa matusi bukale tu bukale. Sio ukali mama na wawele. Niseme nisiseme. Bate bakarabe naba bakaweraga people zangu manne ango mapepo pepo oh na no power. Oh ya power ochanganyikiro amachanganyikiro ole kakubizankari. Kumyaga nango mayo Maria. Galamba oye. Bebe wala kitwae nani obaruba kagete. Sisi oye. Magufuli oye. Galamba oye. Wazee oye. Kina mama oye. Watoto oye. Balola kabaruba kolo wasaye goleta tema bulaga nolo ujuje toto kumana na ngamba tu. Galamba oye. Amuongea wasaya katuleta kinero wazi. Sisi tunaongea maendeleo kwa sababu chama chako hakina sera. Ikiwasaya kajuta kanolo kule kama na tule nambo. Galamba oye. Hayo ndiyo mambo tunataka kufanya. Galamba Kolandoto oye. Katika serikali hii ya John Pombe Joseph Magufuli 2015 2020 akabawero Magufuli, nitajenga vituo vya afya, nitajenga zahanati. Katika nchi nzima amejenga vituo vya afya 378, haijawahi kutokea tangu uhuru. Piga makofi. Na anaenda hatua nyingine, amepandisha hadhi hospitali mbalimbali ikiwemo ya Kolandoto. Sasa hivi ni hospitali teule, uongo kweli? Na Kolandoto pale tutapeleka ambulance ili akitibiwa mtu hapa ikishindikana ize gari ensole lahe na entware koi, tunapata ambulance. Na ombi hilo nimelipata kutoka Kolandoto hospitali, tutapambana tuweze kupata. Lakini vile vile watumishi. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya tunaendelea kufanya hivyo. Tunaendelea kuhakikisha tunaongeza watumishi pale. Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Hawa wazee wetu hawa, bima zile za afya na matibabu ya bure, tunaenda kufanya kazi hii kuhakikisha kwamba wanapewa zile kadi zao na dawa zipatikane kwa wingi. Na kazi yangu mimi kama mbunge, mkinichagua, muda wangu itakuwa ni kufanya operation za kushtukiza, iwe usiku iwe mchana, lolokwisa nize na lale nolene, nione kama mnatibiwa sawa sawa. Hapo ingira hena hapa. Sababu sinaniona sini kijana. Akileta za kuleta nolongu nangu. Niko vizuri. Yayo kwa chagula mbunge boya boya, uchagula ledita. Leo kwa chela mzila. Chagua Katambi hapa. Akizingua mtu tunang'oa meno ya mbele, sebule yoshura. CCM oye. Unachagua uchagua. Nichague nini maendeleo. Mama na bakimo baba na haba ishida jawo Jumanne. Matatizo yenu anayajua. Amekuwa mbunge miaka 5, amewaletea nini hapa? Na wengi hamjui kwa sababu ni mbunge ambaye ni bubu. Angekuwa mbunge machachari anatetea hoja za Shinyanga, angekuwa ni mbunge anajua matatizo ya wakina mama Shinyanga, angekuwa ni mbunge anajua matatizo ya wazee wetu Shinyanga, mngemsikia na angekuwa maarufu. Hana umaarufu wowote, leo ndo anakuja kujitambulisha hapa. Nichague ili nikawatetee shida zenu, shida zenu. Akina mama hapa hawajui uwanja wala rangi ya mdomoni. Wewe una rangi ya mdomoni, sisi tunafanyaje hapa? Hivi shida zetu leo tuna muda wa kupaka rangi hapa? Tuna muda wa kupaka rangi hapa? Huo muda unautoa wapi shida za Shinyanga jinsi zilivyo leo? Tunataka kufanya kazi ya wananchi. Wazee wetu hawa wote hawa wa Mwalimu Nyerere ukiwaangalia hapa, pale Masabi Kibilo hapa na Maraba, na uongo kweli? Tunapaswa sasa tuendeleze yale yaliyotekelezwa na Magufuli kwenye awamu ya kwanza na ya pili, tuwaongezee wazee wetu hawa. Leo kuna vijana hapa, kuna changamoto za ajira, uongo kweli? Halmashauri pale kuna fedha kwa ajili ya wakina mama, kwa ajili ya ajira kupata fedha. Mama zangu pale halmashauri, hii serikali ya Magufuli, mkituchagua mimi na Musa, kuna fedha ambazo zinatengwa kila mwaka wa fedha. Mnatengeneza vikundi vyenu, tunawasaidia kupata pesa za halmashauri. Vikundi vingine, si ndio? Tunaongeza pesa ili muanze kujikwamua kiuchumi. Tunawaletea walimu, Wa kuwafundisha kutengeneza batiki, kutengeneza mishumaa, kutengeneza sabuni, lakini vile vile hata kama ni ufugaji wa kuku, msukengo kwa ena mjini bakoyo twalano loko hoteli wapande kahela badogo bane. Ndio tunataka tunyanyue uchumi. Tunataka tuwasaidie vijana kwenye fedha hizo hizo. Wapo ambao wana daladala java skeli wanaendesha leo kwa sababu wanajipatia kipato. Tunaendelea kuwatetea haki zao. Tuwasaidie wapate bima, na wale wa bodaboda wapate bima. Barabarani ni hatari sana. Bakoyo betadoge na mabasi mani umwaka kapela gagalenga mwanangu. Wapo wanaogongwa, wapo wanaoumia. Akiumia hana hela anafanyaje? Lazima tuwatengenezee mfumo wa kupata bima. Lolote na hela aende akatibiwe. Jambo baya hilo jamani. Lakini pia ambaye ana daladala ya baskeli na yeye ajiongeze walau wawe na bodaboda. Mwenye bodaboda ajiongeze afikie bajaji. O bajaji nangu atwale no daladala jamaa haisi yangu tene. Ndio maendeleo. Wewe ulinyanda geke uendeshe baskeli mpaka miaka 10. Inza yengi hangi miaka yengi 10 hangi. Miaka 20 ukiendesha ka baskeli utale ule nyanda twae nao. Tena bisana mara. Tena na mara du. Una miaka 30 uliokumiwa tweke huko mbazo ya bebe. Koranguno wala bukangu chene. Hii ni kazi ya kufanya kwa muda ili tuwasaidie vijana wafanye kazi nyingine za ziada. Au unasema uongo? Na leo malo ndugu bana. Uongo wazee wangu. Ebaskari jini hichi jikobo la kaka ya badogo bane, twende pole pole ili twende tufike sehemu utaiendesha kwa kipindi fulani. Sisi kwa serikali yetu hii tunawapa mkopo vijana hasa kwenye daladala. Tuwasaidie, watafanya kazi ya biashara lakini wakati huo wataendesha baskeli yake, si ndio? Kwa sababu wanafanya hivi sio kwa sababu wanapenda, tunatafuta pesa. Kwa lazima tuwasaidie vijana wetu. Katika kuwasaidia hivyo, sambamba na hilo ndugu zangu, tuna changamoto ya umeme hapa, lakini umepita hapo Ibadakuli na kipozeo kiko pale, uongo kweli? Tunaenda kuweka mpango wa LEA. Mpango wa LEA ni wa kusababisha wananchi waweze kupata umeme kwa bei nafuu. Shilingi 27,000 toto lao umeme bila kujali una bati, una nyumba ya tofali au una nyumba ya kawaida, lolo maduku, lolo mbate nyumba ya maswa, toto lao umeme. Simeshaona? Mnataka umeme, hamtaki umeme? Wangapi wanasema tulete umeme Galamba hapa? Chagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli Katambi pamoja na Mheshimiwa Musa ili tuwaletee umeme. Hapo vipi? Hapo vipi Galamba? Hasa mtu hapa haja kudanganya wewe tutaleta umeme. Yeye nani? Kila mtu anashtaki kwa baba yake, si ndio eh? Unaenda kule mami wewe uli na mwana kwangu. Na ongeo hapo zenganwa. Yashika gali ila gelangu. Nololikola. Akabogarika wakake hudwangu na kanyama kamo. Weta kinaye na ulo wita na bebe nzogu uita nazo kumlie. Zogimlie. Oh hakine. Eh? Bebe mbatenzogu nyaga mkaya. Wafurage mnenda yako. Kaenza kemoi. Alafu rowinge mkaya kagokalia tumpafu. Gamba. Sasa leo mneni wela mwana obobo sengano nonene ndi mwana o CCM ile mwenyekiti lemba tere Magufuli angu chene umwana onge o CCM oyaho oise nani Magufuli angu umwana o sengano hawa babe mbela jageke abakozi wanatokofila ketega la limao wangu manne hivi nani kati ya mimi nikisema baba Galamba watu hawana umeme tusaidie, no mwana wa sengano nani akitano ango dioloni wela pumbafu jakalo one nyaya jija ango chene wando kelaga lakini napande kageki umeme nenguzo jane niza no itega amba no pande kana umeme. Piga makofi kwa Magufuli. Abawere ubinye chakula kimwana uzengano mgokumya ngobiza kete bana senene mane senene mwe senene ikietagere na masalasane senene. Kwa hiyo loja box ya kula wa matoni bona go nene yaya naleba tula CCM naleba natuba tulage CCM na batulele wa Chadema wa otule Chadema ge kango ango wibisaga akachumba akakula leka na batulele Chadema leka na tulele kafu nowe NCCR umowetere ango wibisaga lakini nawe kwela masala nayo gasenene esenene gajaga yokijeka mlinde kangu agati ontwegole mgati angu yoyo manana toba na kwa hena ha Alafu lowizo wewe kinehe. Ndono kushetera. Wiza weta tu kachala. Galamba we. Yaya masala gasene na hena. Ndiko badogo bani. Yaya masala gake gasene. Tuli bantu abise chakula gisisi mupandika maendeleo. Kula kwa Magufuli, kula kwa Katambi, kula kwa Musa Diwani, kula kwa Magufuli, Musa na Katambi, cha cha cha. Kula kwa Magufuli, Katambi na Musa. Pwa, pwa, pwa. Mheshimiwa Rais Magufuli ambayo tunataka kuwaletea hapa. Galamba, mpo? Twende kazi, twende kazi. Magufuli, Mheshimiwa Magufuli anaona hawa watu wanataka maendeleo na haya nayo yasema ndio wanayohitaji. Ya kwanza, haya twende. Sijui nikagongee umeme au nikagongee maji au nikagongee barabara au nikagongee afya au nikagongee shule au nikagongee elimu au nikagongee biashara au nikagongee mikopo au nikagongee haki au nikagongee amani au nikagongee uhuru. We love you Magufuli, shika hapa, shika hapa mdomoni. Unamwambia we love you Magufuli, mwa. I love you Galamba, mwa. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.